Nitamjua Mwokozi nifikapo ng'amboni, atakuwa wa kwanza kunilaki. Kazi yangu ikisha, nami nikiokoka, na kuvaa kutokuharibika. Nitamjua Mwokozi nifikapo ng'amboni, atakuwa wa kwanza kunilaki. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua, kwa alama za misumari. Furaha nitapata nikiona makao Bwana aliyotuandalia. Nitamsifu Mwokozi kwa rehema na pendo, mbinguni pa bahari mbinguni. Furaha nitapata nikiona makao Bwana aliyotuandalia. Nitamsifu Mwokozi kwa rehema na pendo, mbinguni pa bahari mbinguni. Nitamjua, nitamjua, nikimwona Yesu wangu. Nitamjua, nitamjua, kwa alama za misumari. Nitamjua, Bwana, Yesu wangu. Haleluya. Nitamjua, nitamjua, kwa alama za misumari. Waliokufa katika Yesu Bwana nitawaona huko juu, lakini mimi mwenyewe mbinguni, nataka kumwona Mwokozi kwanza. Nao waliokufa katika Bwana Yesu nitawaona tena huko juu, lakini mimi nipo mbinguni, nataka kumwona Mwokozi kwanza. Mlangoni mwa mji atanipisha pasipo shaka wala huzuni. Nitauimba wimbo wa milele, nataka kumwona Mwokozi kwanza.
Milangoni mwa mji
Oh, mimi jamani, uimba wimbo wa milele, lakini nataka kumwona Mwokozi kwanza. Nitamjua mimi Sako, Bwana wangu Nitamjua, haleluya, kwa alama za msumari. Jua nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari. Haleluya. Nikimwona Bwana, haleluya, nitamjua mimi, nitamjua Bwana, alama za misumari. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu Baba ambaye ni mwema, Mungu ambaye anatupenda, Mungu ambaye alikufa msalabani ili kwamba sisi, mimi na wewe tuweze kupona, ambaye ametupa neema na kibali cha kuamka tena asubuhi ya leo kwa ajili ya ibada. Hakika ni jambo jema kumshukuru Mungu, ni jambo jema kumtukuza yeye aliye hai, ambaye kwa rehema nyingi ametupa kibali cha kuiona siku ya leo. Mpendwa, uhai uliopewa ni neema tu, sio kwa sababu unajua, sio kwa sababu ni mjanja, ni neema. Na ukitambua hilo unashuka chini, ukijua kwamba kuna watu 115,000 wamekufa leo, hawajaiona asubuhi kama leo, na kuna watu 315 wamezaliwa leo, sio kwa sababu wamepanga, sio kwa sababu waliongea na Mungu, neema tu. Kwa ukifika hatua kama hiyo, moyo wako unapaswa kunyenyekea, moyo wako unapaswa kushuka, kusema Baba nakushukuru, Baba nakushukuru kwa ajili ya asubuhi nyingine ya leo, nakushukuru kwa ajili ya siku njema ambayo umenipa kibali tena leo, ambao Baba umenipendelea kwa namna tofauti na kunisaidia kuamka salama katika jina la Yesu. Kuna watu wameamka asubuhi wakiwa wagonjwa, kuna watu wamepigana mapepo ya ajabu usiku wakati wamelala, nguvu zilikuwa zinapambana nao. Wewe ni nani hata umependelewa? Kwani naomba nenda mbele za Bwana, inua sauti yako juu, mwambie Mungu wangu nakushukuru kwa sababu umenipendelea, umenipa neema ya kuwa hai siku ya leo. Ninakutukuza, ninakuabudu kwa sababu ya fadhili zako. Asante kwa ajili ya upendo wako, asante kwa ajili ya fadhili zako. Inua sauti yako juu, tumwabudu Bwana na kumshukuru siku njema leo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu tunalibariki na kulitukuza jina lako takatifu, jina ambalo Bwana ni jina kuu kupita majina mengine yote. Asante kwa ajili ya kutupa kibali kuiona tena asubuhi ya leo, sio kwa sababu ya akili zetu, sio kwa sababu ya ujanja wetu, ila ni kwa neema na huruma zako tu Bwana. Tunakushukuru kwa sababu Baba umetupendelea kutupa siku ya leo, umetupa neema ya tofauti sana Bwana. Tunashukuru kwa ajili ya familia zetu. Asante kwa ajili Baba ya mwili wote wa Kristo, hata kanisa la Success, hata kwa ajili ya watu ambao Baba Mungu anatusikia kwa namna moja au nyingine, ambao Bwana umetupa kibali cha kuabudu wewe tena siku ya leo, umetupa kibali cha kutukuza tena siku ya leo, umetupa kibali cha kusujudia wewe Bwana, umetupa kibali cha kuja mbele za uso wako na kusema Mungu wetu tukuzwe, Mungu wetu ishukuriwe. Asante kwa neema hiyo Bwana, asante kwa rehema zako, asante kwa ukarimu wako, asante kwa fadhili zako. E Bwana, tuseme nini kwako? Tunalitukuza jina lako, tunainua mikono yetu juu Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya neema hii kuiona siku ya Jumamosi ambayo Baba ni ya tofauti kuliko Jumamosi yoyote nyingine, haijawahi kuwapo na haitakuwapo tena. Hakika Bwana, tunanyenyekea na kusema Mungu wetu tukuzwe, Mungu wetu uhimidiwe, Mungu wetu usujudiwe, hakuna mwingine kama wewe. Asante kwa maana ni njema asubuhi, tunalishukuru jina lako na tunasogea nywani mwako kwa sifa Bwana wetu, katika jina la Yesu. Kwa maana Baba, ni katika rehema zako, ni katika fadhili zako ndimo tunakopata neema, ndimo tunakopata uzima, ndimo tunakopata ushindi katika jina la Yesu. Baba, pokea sifa. Baba, pokea shukrani. Asante kwa siku njema hii Bwana. Oh, umeheshimiwa Mungu wetu. Oh, umebarikiwa Bwana, katika jina la Yesu. Asante Baba, katika jina la Yesu. Wewe ushukuriwe peke yako, wewe uhimidiwe peke yako, maana wewe ni mwema, katika jina la Yesu Kristo aliye. Baba, tunakushukuru, asante katika jina la Yesu, na sote tuseme amen.
katika jina la Yesu Kristo. La Bwana Yesu asifiwe. Basi tutaimba wimbo mmoja wa tenzi, Usinipite Mwokozi, beti moja, na kisha tutaingia katika somo la asubuhi ya leo kwa ajili ya kumwabudu na kumshukuru Mungu na maombi yetu asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. La tuimbe, imba wa kumaanisha, imba ukiwa na maana katika moyo wako, imba ukiwa na maana katika roho yako. Oh, oh, hallelujah. Unapozuru wengine usinipite. Bwana Yesu, haleluya, unisikie unapozuru wengine usinipite. Kiti chako cha rehema nakitazama, magoti napiga pale, nisamehewe Bwana Yesu, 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 unisikie unapozuru wengine usinipite. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunamshukuru Mungu Baba tena asubuhi ya leo, na nitaomba kutupeleka mbele za Bwana tusome pamoja Zaburi ya 27. Zaburi ya 27. Naomba tusome kwa pamoja Zaburi ya 27. Zaburi 27. Kitabu cha Zaburi sura ya 27. Tasoma katika jina la Yesu. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, ni muhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu. Watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitatumaini. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta: nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari bandani mwake. Siku ya mabaya, mradi atanisitiri bandani mwake. Siku ya mabaya atanisitiri katika stara ya hema yake na kuninua juu ya mwamba. Na sasa kichwa changu kitainuka juu ya adui zangu wanaonizunguka, nami nitatoa dhabihu za shangwe hemani mwake. Nitaimba, naam, nitamhimidi Bwana. E Bwana, usikie na sauti yangu ninalia, unifadhili unijibu. Uliposema nitafuteni uso wangu, moyo wangu umekuambia, Bwana, uso wako nitautafuta. Usinifiche uso wako, usijiepushe na mtumishi wako kwa hasira. Umekuwa msaada wangu, usinitupe wala usiniache, e Mungu wa wokovu wangu. Baba yangu na mama yangu wameniacha, bali Bwana atanikaribisha kwake. E Bwana, unifundishe njia yako na kuniongoza katika njia iliyonyoka, kwa sababu yao wanaoniotea. Usinitie katika njia ya watesi wangu, maana mashahidi wa uongo wameniondokea, na hao watoao jeuri kwa pumzi. Naam, ndauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai.
Umgoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde, naam umgoje Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo naomba tuketi. Somo ambalo limempendeza Roho wa Kristo tuweze kwenda nalo linaitwa kupambana na nguvu za usiku. Kupambana na nguvu za usiku. Kuna nguvu zinaitwa nguvu za usiku. Ndio maana Mkristo ambaye aombe anapolala anasema yeye amezoea au hana mahusiano mazuri na Mungu, anakutana na hatari nyingi sana wakati anapolala usiku. Na asilimia kubwa ya hao ambao wanakuwa waombi usiku, hata kuota ndoto hakuna, kwa sababu communication yao ya kiroho inakuwa ni ngumu. Mpendwa, wakati watu wamelala, Mathayo 13:25, adui akaja akapanda magugu katikati ya ngano. Watu wengi unakutana nao katika huduma na napoishi katika maisha ambayo Mungu ametupa, magonjwa mengi wamepandikizwa wakati wamelala usiku. Anaamka asubuhi, anashangaa kuna mgongo unauma sehemu fulani. Akienda hospitali anamwambia kwamba wajui ni kitu gani. Na baada ya muda mrefu anaambiwa kwamba inawezekana ikiwa ni kansa, au anaambiwa ilikuwa ni mfupa umeanza kuharibika, au diski sijui imefanya mchezo gani huko ndani. Ninamkumbuka baba mmoja ambaye alikuwa mwanajeshi. Mungu alimpa neema ya kufika miaka 65, alikuwa na cheo kikubwa mpaka akastaafu, na wala sio muda mrefu, ni mwaka jana tu. Na alikuwa mtumishi. Na siku hiyo jioni alienda kufanya mazoezi kama kawaida, na usiku akaamua kwenda kupumzika. Kwa baada ya kuwa ameoga kwenye saa 2 akaamua kupumzika. Na wakati amelala, ilipofika saa 5 usiku, mke wake alipokuwa anamwamsha akamwona kama amekuwa baridi, na akapiga kelele. Wakaja watu wakamwangalia kuna nini, wakagundua kwamba ameshalala. Walipomchukua kumwaisha hospitali, wakagundua kama amekufa saa nzima iliyopita, kwamba alikufa saa 4 usiku. Na walipompima wakasema kwamba pressure ilikwenda juu ghafla, ikapasua mishipa, ikaingia katika ubongo, kwa akaamka akiwa maiti. Sasa kwa wengine wanasema kwamba kwani kufa ni tatizo? Mpendwa, ukisoma Zaburi ambayo tumeisoma sasa hivi, hebu angalia ile Zaburi ya 27 tuliposoma sasa hivi, ule mstari wa 13 anasemaje? Anasema ninaamini kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai, sio waliokufa. Ndio, kufa ni Kristo, kuishi kufa ni faida, kuishi ni Kristo. Lakini mtumishi wa Mungu Paulo anasema ni vema kama nitaendelea kuwepo hapa niweze kuwahudumia. Baada ya kufa tunaenda kulala, hakuna kumsifu Mungu kule, hakuna shuhuda. Tunaenda kumpokea Bwana, ndio tutakaa mbinguni milele na Bwana. Ndio maana Bwana Yesu, kuna watu walizani kwamba kuna maisha mengine ambayo utakuja kuishi, ambayo utakwenda kumshuhudia Mungu. Akaambia ufalme wa mbinguni tayari uko wapi? Ndani mwenu. Kwa kuna faida kubwa ya kuishi kuliko ya kufa. Na ndio maana hata Biblia akasema kwamba heri mbwa anaishi kuliko simba aliyekufa. Lakini kikubwa zaidi, hakuna kitu kibaya ukaishi akati ni mgonjwa kila siku. Anasema toka sasa, tangu enzi ya Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na hao wenye nguvu ndio watakaofanya nini? Watakaoteka. Kwa kuna namna ambayo unabidi uishi maisha ya kiroho ambayo ni ya vita, kwa sababu Yohana 10:10 anasema vizuri kabisa kwamba adui aji ila auwe, kuharibu na kuchinja. Kwa shetani anavizia watu wakati wamelala usingizi. Na ndio maana Zaburi 34 inasema kwamba malaika wa Bwana hufanya vituo katika nyumba za watakatifu ili kuwalinda. Mashambulizi mengi katika maisha ya binadamu yanatokea usiku. Binti alikuwa amelala usingizi usiku, ghafla akaona kajitu kafupi keusi kanamfuata kwa ajili ya kumtongoza. Kwa usiku ule akakataa, akatukana kwenye ndoto. Kale kajitu kachukua mchanga chini kakamrushia usoni. Yule binti alikuwa na miaka 25, mwaka wa 30 hakuna ndoa na hakuna mwanaume yote hata anamwambia dada, habari yako. Mwaka wa 35 hakuna ndoa. Mwaka wa 40 hakuna ndoa.
Mwaka 43 ndio akakutana na mtumishi wa Mungu, akaamua kujieleza akiwa na maumivu makubwa, kwa sababu alikuwa amesoma mpaka na degree 3. Lakini hakuna hata mwanaume mmoja anamwambia dada, nataka nikuoe au habari yako leo. Wanampita kama vile wameona mwanaume mwenzao. Kwa vita vilikuwa vikali kwa usiku. Ndipo akafanya deliverance kubwa. Haikupita miaka miwili, dada watu akaolewa. Likaja tatizo la pili la mtoto. Mara kwa mara alikuwa anaota usiku amelala ananyonyesha watoto. Kwa hiyo ina maana katika ulimwengu wa roho yule binti alikuwa ameshaolewa na akazaa mpaka watoto wa kiroho. Ikabaki kazi ya pili ya kuvunja. Ashukuriwe Mungu, akiwa na miaka 48 akapata watoto twins. Mungu akamfungua kutoka kwenye vita vya usiku. Mama mmoja amelala usiku, akashangaa anafukuzwa na watu, baadaye akatumbukia kwenye shimo. Napongea mambo, natoa mifano ya watu ambao ni uhalisia. Alipotumbukia kwenye shimo, mguu wake ukaenda kukutana na joka kubwa likamuuma kisigino. Baada ya hapo, mama ilikuwa ni kuwa na ibada ya kwenda hospitali kila siku. Alienda hospitali ya kwanza, ya pili, ya tatu, kila siku ni hospitali kwa miaka 8, akihangaika ugonjwa ambao haelewi ni ugonjwa gani na hakuna daktari anaweza kuelezea. Kama ni kansa anasema ni kansa, kama ni ugonjwa wa moyo ni ugonjwa wa moyo, kama ni kisukari ni kisukari. Chochote anachojua katika ugonjwa alikuwa anamsema nacho. Mlisikia juzi historia tofauti kidogo. Mtu ameenda kupima hospitali akuta kwamba ana mende kwenye kifua. Kumbe ni kwa sababu ya ile microscope imekosea, imeweka mende ndani. Ninaongea habari za mauaji ambao shetani anafanya wakati wote wamelala usiku. Biblia inasema kwamba atakuepusha na uwele utembea usiku. Kuna uwele. Magonjwa mengi kwenye maisha ya mwanadamu yapanda usiku. Ndio maana ukiamka asubuhi ukienda kumshukuru Mungu, kuna vitu vingi unaviondoa. Ndio maana kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 25 anasema, mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na kubariki maji yako, na atakuondolea magonjwa katikati ya maisha yako. Kuna namna Mungu kwa kuja kumwabudu sisi asubuhi ya leo, kuna magonjwa mengi yameondoka, na ninaweza kudhibitishia. Sijui magonjwa nini kwa muda mrefu sana, sijui. Juzi nilikuwa na mtu mmoja, nimekaa sehemu, ana mafua ya kutisha mtu. Akaniambia, bwana, naomba ukae mbali na mimi, naweza kukupa mafua. Nikamwambia mimi huwa siugui mafua. Akaniambia, inakuwaje unasema? Nikamwambia siugui, haiwezekani, unatokea wapi? Sisemi hivi kwa kujiboast, sisemi hivi kwa kujisifu, ila Mungu anaondoa ugonjwa kwa sababu unakuja kwenye ibada, kwa sababu unamtafuta Bwana, kwa sababu umedhamiria kumtafuta Bwana, naye Bwana atakuokoa katika jina la Yesu. Kuna neema katika kumtumikia Mungu ya uhai wa maisha marefu. Anasema na siku za miaka yako nitafanya nini? Nitazitimiliza. Sema sitakufa, nitaishi, niutangaze wema wa Bwana katika jina la Yesu. Naomba tuweze kuwa katika miguu yetu katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa ajili ya ulinzi, asante kwa kibali, asante kwa zawadi ya maisha katika jina la Yesu. Baba yangu, Mungu wangu, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa maana maisha yangu yamehifadhiwa ndani sana pamoja na Kristo Yesu katika mbingu, kwa jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, katika jina la Yesu ninasimama katika neno la Mungu kwa ajili ya ushuhuda wa maisha yangu. Ninakiri na kutamka kwamba kwa jina la Yesu, ndoto yoyote, maono yoyote ambayo nimewahi kuota kwenye maisha yangu na haijatoka kwa Mungu, ewe ndoto, ewe maono ambayo umepanda mbegu ya uharibifu ndani yangu, kufa kwa jina la Yesu. Toka katika roho yangu, toka katika maisha yangu, toka katika mwili wangu, shindwa milele kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba mshale wowote ambao adui aliupanda ndani yangu wakati nimelala na unaendelea kuota, naendelea kukua, ninaamuru kwa jina la Yesu, ewe mbegu ya uovu ndani yangu, kufa kwa jina la Yesu, kufa kwa jina la Yesu. Ngoja nikusikie, lazima unielewe. Unaweza kwenda katika mgahawa, yule mgahawa wamechukua kile chakula wametolea mashetani, Alafu unaleta watu wengi kwa sababu anatoa sadaka kabla ya kuwapa watu chakula. Na ukaenda pale kama kawaida ukaanza kula. Naomba nikwambie kitu, jifunze kitu moja cha tofauti sana. Shetani huwa hakupandikizii ugonjwa usiku huo au unapokula wakati huo huo. Ndio maana kuna wakati mimi naweza kuwa nimekaa na shangaa mtu anakuingiza kama vyakula mdomoni. Inabidi ukemee kama una macho ya kiroho. Yaani unakuta umekaa utakuta kwa usingizi pale kanakuja, alafu tunaona kama kuna vitu vinaingia mdomoni. Sasa kuna watu wanameza. Kumbe wanapandikizwa na madudu, yanatuma mishale, yanakula, unakula, unakula, ukimeza namna hii ndio unaingiza madudu. Sasa shetani anapanda kama mti. Mti unapanda nini? Upandi mti wenyewe unapanda nini? Mbegu. Kwa hiyo mbegu inaanza kukua. Ka ugonjwa kanaanza taratibu. Unafika miaka 5 au 6 baadaye. Unashangaa mbona kitu kinatokea, kimetokea wapi? Na kimekuwa tayari ni nini? Kikubwa. Sema Baba, kwa jina la Yesu, mbegu yoyote ambayo shetani amepanda katika mwili wangu, ninapojua au nisipojua, ninaomba asubuhi ya leo, ewe mbegu ya adui katika eneo lolote la mwili wangu, kufa kwa jina la Yesu, shindwa milele, angamia kwa jina la Yesu. Mbegu yoyote ya adui ambayo imepandwa ndani yangu, ninakuamuru asubuhi ya leo, moto wa Eliya juu yako, shindwa milele kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, kila silaha, kila risasi ambayo imetumwa kwenye maisha yangu kupitia ndoto, ng'oka, rudi kwa aliyekutuma kwa jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo malaika wa mbinguni wakapate kusimama na kupigana vita kwa ajili yangu asubuhi ya leo. Kila nguvu ambayo inaleta kiburi kinyume na Mungu wangu, ng'oka, kufa milele kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo nipe nguvu za kuinuka na kuweza kuharibu kila kazi ya adui, kila kilichoinuka katika fahamu zangu katika jina la Yesu. Ngoja nikwambie kitu. Wale wanaume wanaweza kuwa wanajua, nafikiri hata wanawake pia. Kabla shetani hajakufanya kufanya dhambi ya uzinzi, anapanda mbegu kwanza. Haiwezekani ukafanya uzinzi bila kuwa na mbegu. Kwa atakuonyesha picha kwanza. Akisha kuletea picha, unaanza mwili unashangaa, unaanza kutafuta namna ya kuweza kupata kile ambacho umekiona katika picha. Kwa kuna kitu kinaitwa mbegu. Hakuna namna mwanadamu anaweza kufanya dhambi bila kutana mbegu. Kuna mbegu inapandwa. Eva akautamani mti, akauona unafaa kwa ajili ya nini? Matunda. Kisha akachuma tunda. Na ndivyo ilivyo katika maisha yako. Kabla mtu hajafanya wizi, dhambi yoyote kwenye maisha, kuna mbegu inapandwa. Kwa ujui wewe ulipokuwa unapita hapa na pale, mbegu gani imepandwa? Kuna watu, kuna mbegu za uzembe. Yaani mtu anakuwa tu mzembe. Alianza taratibu, sio kwamba alipandwa ghafla au anakuwa mwizi. Sio kwamba alianza kuwa mwizi. Ndio maana kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10 anasema tukiangusha kila fikra zilizojiinua kinyume cha nini? Cha mapenzi ya Mungu. Asubuhi ya leo hatujui mbegu gani imepandwa kichwani kwako wakati umelala usiku au wakati unatembea. Sema Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, kama kuna mbegu yoyote ambao adui ameipanda, ambao najua au sijui, ambao inasubiri kuota matunda, Baba, ninaamuru ewe mawazo mabaya, ewe mbegu chafu, toka ndani yangu, angamia kwa jina la Yesu, shindwa milele katika jina la Yesu Kristo aliye, katika jina la Yesu Kristo aliye. Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya nguvu ya mapepo na ulimwengu wa giza ambao unapambana nami kupitia ndoto kati imelala, ewe mbegu ya ndoto, kufa kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu ninafuta, ninaharibu, ninasambaratisha kila mapando ya adui katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Kila mapando ya adui katika ndoa yangu sambaratika kwa jina la Yesu. Kila mapando ya adui katika watoto, katika familia, ewe mapando ya adui, sikia sauti ya Bwana, kufa asubuhi ya leo, shindwa milele kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninakataa na kuharibu kila nguvu ambayo naijua usijui, ambayo inafanya kazi katika maisha yangu, maagano yoyote ambayo nimeingia kwa kujua au kutokujua, Baba, ninaomba maagano hayo sambaratika kwa moto kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba roho ya mauti na kifo Ikapate kutoka kwenye maisha yangu. Ninakataa kufa, ninakataa kufa kabla ya wakati, kwa jina la Yesu. Hakika mimi sitakufa, nitaishi ni utangaze wema wa Bwana katika jina la Yesu. Ninaharibu, ninafuta, ninasambaratisha aina yote ya laana ya kuhusu kufa mapema, ya kuhusu magonjwa ujana, ya kuhusu magonjwa kabla ya wakati. Ninaamuru ewe ugonjwa, toka ndani yangu, toka kwenye maisha yangu, toka kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninakataa kufa kabla ya wakati wangu. Ninavunja kila mamlaka, kila amri ya kuniua kabla ya wakati, shindwa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naitia damu ya Yesu kwa ajili ya mwili wangu, ninaitia damu ya Yesu kwa ajili ya roho yangu, ninaitia damu ya Yesu kwa ajili ya nafsi yangu. E Bwana, ninaomba damu ya Yesu ikasafishe na kufuta kila sumu ya adui iliyopandwa ndani yangu kwa jina la Yesu. Baba, ninashika tumbo langu sasa, ninaamuru chochote ambacho kimepandwa katika tumbo langu, iwe ni sumu ya aina yoyote, iwe chakula chochote nilichokula, mshale wote uliopigwa, ewe sumu, ng'oka, kufa kwa jina la Yesu, shindwa milele katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, magonjwa, maumivu, udhaifu, ninakuamuru toka ndani yangu kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya ugonjwa ambayo imepandwa ndani yangu wakati nimelala usiku, wakati naota ndoto usiku, out, toka kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba nguvu yoyote ya adui kwa ajili ya kuvunja nguvu zangu za maombi ipate kufa asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Ninafuta kila aina ya ndoto ya kukatishwa tamaa ambayo imetokea kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaharibu kila ndoto isiyokuwa na maana ya ajabu ambayo nimeota, futika kwa jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba ndoto zote ambazo ni mbaya kwa ajili ya kupandikiza maovu ndani yangu zisitokee kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba wale wanaofanya kazi, malaika wa adui ambao wanafanya kazi usiku wapate kuharibiwa kwa moto kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, roho yoyote ambayo imekuwa ikinitesa wakati nimelala usiku kupitia ndoto, ninaamuru asubuhi ya leo, e Bwana, nyumba yangu sio nyumba ya ndoto za uovu, wala sio makao ya adui. Shindwa shetani, angamia milele katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba nguvu ya Mungu ikapate kupambana na kuweza kuwafuatilia maadui wa nafsi yangu katika jina la Yesu. Enyi nguvu za usiku mnaopambana na maisha yangu, ninaamuru asubuhi ya leo, upanga wa Bwana ukae juu yenu, mukaangamie milele katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila madhabahu ambazo zinafanya kazi usiku, ambazo zinafanya kazi usiku na limeita jina langu na zimeita jina langu wakati wa usiku, ewe ajenda madhabahu ya kuzimu, ninaamuru sambaratika, shindwa milele kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba mtego wowote ambao nguvu za giza zimeitegea wakati wa usiku, Baba, ukapate kuwanasa wao, wakaangamie wao, na kaburi waliochimba wakatumbukie wao kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, nguvu yoyote ya remote control, nguvu yoyote ya remote control ambayo inaongoza maisha yangu kutoka madhabahu yoyote ya ulimwengu wa giza, ewe remote control, haribika, shindwa milele kwa jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo, e Bwana, kila aina ya vifungo, kila aina ya vifungo ambao ndio amevipanga kwenye maisha yangu wakati wa usiku, ewe vifungo, vunjika, achia mwili wangu. Ewe vifungo, achia roho yangu, achia nafsi yangu. Baba, ninaomba minyororo yoyote ambayo nimefungwa miguuni katika ulimwengu wa roho, nimefungwa mikononi katika ulimwengu wa roho, nimefungwa shingoni katika ulimwengu wa roho, ewe minyororo, katika shindwa milele kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba mfalme wa ukuu wa usiku, mfalme anayepanda mambo usiku, Baba, nguvu zake zipate kusambaratika katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba nguvu yoyote inayofuatilia maisha yangu kupitia ulimwengu wa usiku, Baba, ninaomba kwa jina la Yesu ikapate kuharibika, ikapate kuaibika katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya operation ambayo adui anaifanya katika maisha yangu kupitia ndoto za usiku, ninaamuru asubuhi ya leo operation hiyo sambaratika, shindwa milele kwa jina la Yesu. Baba yangu, baba yangu, umesema katika neno lako nisiruhusu mchawi aishi. Baba, ninaomba nguvu yoyote ya uchawi ambayo inafuatilia maisha yangu wakati wa usiku, ewe uchawi, kufa kwa jina la Yesu. Ewe uchawi, kufa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba hasira yako ikapate kupambana na hao wanaoninyanyasa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu. Hebu sikiliza hii. Shetani anapopita na mchawi, ukisikia ungo umekamatwa sehemu, sijui kama unanielewa. Ukisikia mchawi alikuwa anapita sehemu akaanguka, wanachokifanya wale jamaa ni kwamba wanakuja kwenye nyumba yako asubuhi, usiku, wanatumia makalio yao, wanaanza kusugua ukutani. Wanafanya kitu gani? Kama utakuwa umeona siku hizi kuna CCTV kamera zinakamata sana. Wanafanya nini? Wanapanga, wanatamka laana. Wanatamka laana. Leo wanakusugua makalio yao kule, wanatamka laana. Kwa mchawi au anapokutana kwenye mkutano, njia rahisi ya kumaliza mtu yote ni kutamka nini? Laana. Ndio maana yule Balaki akamwambia, njoo walani wa Israeli. Ukishalaaniwa mkono wa Mungu unaondoka. Na ukishakuwa unatembea kwenye laana, ni kwamba mashambulizi yoyote ni rahisi kwa kuja kwa mtu yoyote. Ndio maana katika maisha yako usije ukamruhusu mtu akwambia wewe mpumbavu. Kataa. Kama utashindwa kumjibu, kataa katika ulimwengu wa roho. Usikubali kuambiwa neno lolote ambalo sio wewe. Useme sawa, nashukuru, ewala. No! Kwa sababu mtu akitaka kukupiga, kukubomoa, anakupiga kwa nini? Laana. Na laana ni kutamka. Kuna watu wametamkiwa hata na mama yake, wewe tutakuona ukiolewa, na wataona kweli, kwa sababu ni laana. Matamko yanawezekana hata wazazi au mtu yoyote, lakini katika ulimwengu wa roho wachawi wanachokifanya kwenye maisha yako ni kutamka laana. Wanasema yule jamaa tumwezi, kwa sababu umelindwa na Mungu. Kwa njia rahisi, aidha atende dhambi ili laana juu yake, au tumtamkie laana ili afanye dhambi. Kwa watakuja wataanza kutamka mambo. Sema Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, ee Bwana, laana zozote ambazo zimetamkwa juu yangu na madhabahu za kishirikina na madhabahu za kichawi na zile nguvu za usiku, ninaomba laana hizo futika kwa damu ya Yesu, futika kwa damu ya Yesu. Mimi silaaniki, maana Yesu alichukua laana zangu, na kwa kupigwa kwa Yesu laana zangu zimeondolewa. Aliangikwa ili mimi nisipate laana, alifanyika laana ili mimi nisiwe na laana. Ewe laana katika maisha yangu kutoka nyumba ya baba yangu, ewe laana katika maisha yangu kutoka nyumba ya mama yangu, unangoja nini? Toka, kufa, achia maisha yangu, achia roho yangu kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba aina yote ya mahusiano ambayo nimepata wakati nimelala usingizi, Baba, aina yote ya ndoa ambayo nimeungamanishwa na ulimwengu wa giza, ninaomba asubuhi ya leo, ewe ndoa ya kiroho, ewe mahusiano ya kiroho, futika kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye. Baba yangu, baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo, mlango wowote wa uovu ambao mamlaka za giza zimeufungua wakati wa usiku, ewe mlango, funga kwa jina la Yesu. Baba yangu, baba yangu, katika jina la Yesu ninashambulia sasa kila mamlaka, kila madhabahu ambayo imekusudia uovu juu yangu kupitia wakati wa usiku, katika jina la Yesu. Baba, ninaamuru na ninaomba ukombozi ukatokee sasa. Kila nguvu inayozuia kukombolewa kwangu kufa kwa jina la Yesu. Ninafuta kila mipango ya shetani ambayo imetumwa juu ya maisha yangu, kila programu ya kuzimu ambayo imetumwa juu ya maisha yangu, futika, futika, futika kwa jina la Yesu. Mimi na kizazi changu nitamtumikia Bwana. Hakika chochote kinachotoka katika nyumba baba yangu, katika nyumba mama yangu, Na kinaendelea kufuatilia kwa sababu kilipanda mbegu katika maisha baba yangu au babu yangu. Baba, ninaomba urithi wowote wa nguvu za uovu ambazo zilipandwa usiku, ninaufuta katika maisha yangu, ninaufuta katika maisha yangu, na ninatamka kizazi changu na mimi mwenyewe tumesafishwa na tumebarikiwa. Hairuhusi uovu kugusa kizazi changu, hairuhusi uovu kugusa maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, amen. Ongea na Mungu wako sasa, mwambie Baba, ongea, ongea, tafuta, ongea naye. Unajua nini kinakupambana na wewe? Mimi sijui. Hebu ongea na Mungu wako, mwambie Baba, ninaomba kwa maombi ya moto unaoendelea. Ninaona kuna moto unatembea na ninaomba kuna maisha ya mtu au watu wengi wanaachiliwa asubuhi ya leo, kwa sababu kuna Roho Mtakatifu mahali hapa kwa ajili ya kukupa ushindi. Kwa ongea na Mungu wako, mwambie Baba akusaidie. Kuna jambo umeliona baada ya kuwa tumefanya maombi haya, mwambie Mungu wangu, ninaomba neema, ninaomba ushindi, ninaomba rehema katika jina la Yesu. E Bwana, kutana na shida yangu. Rike mariando robose rekabariando robo shamakarereba ekereba shindo robo sama rekabariando robo jemekereba rekabariando robo semekereba oriando robo jemekereba rekabariando robo semekereba shiondo robosa rekebariando robo shenderema eriando robo sebekerema shindo robosa rikabariando robo jemekerema rekebariando robo sama karedereba rekebariando robo sebekerema oriando robo shebekerema rikabariando robo sama rendereba ekia rodo robo sama karendereba rekabariando robo shemekereba rekebariando robo shebekereba rikabariando robo shemekereba oriando robo sabakarende reba rekabariando robo shenderema oriando robo shamakarende reba rekebariando robo samakarende reba rokoboriando robo shamakarende reba oriando robo shebekereba kariando robo semekereba rikabariando robo shebekerema kiromoriando robo shabakarende reba. Pokea neema kuwa huru kwa jina la Yesu. Pokea neema kuachiliwa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Oh, hallelujah. Oh, Baba, tunakuabudu, miko yako twainama. Baba, tunakuabudu, mikono yetu twainua.
Mikono yetu twainua,
Baba, tunakuabudu. Baba, Baba, tunakuabudu. Baba, Baba, tunakuabudu, mbele zako twainama. Oh, haleluya, mikono yetu twainua. Sema Baba, kwa jina la Yesu, ninaikabidhi huduma ya Success katika mikono yako Bwana. Naomba kusudi ulilokusudia likapate kwenda kutimia katika jina la Yesu. Baba, tunaomba pando lolote la shetani katika huduma ya Success kufa asubuhi ya leo, shindwa milele kwa jina la Yesu. Tunaomba Roho Mtakatifu akapate kuipeleka huduma hii kule alikokusudia Bwana. Tunaomba Mungu wa mbinguni ukapate kushika mioyo ya viongozi, ukapate kuongoza katika direction na mpango ulioweka katika jina la Yesu. Kila vita vinavyoinuka kinyume cha huduma hii ikapate kushindwa milele katika jina la Yesu. Baba, ibariki huduma ya Success. Baba, iwezeshe kutimiza kusudi katika jina la Yesu Kristo aliye. Baba, tunaomba neema ukapate kuilinda huduma hii na uvamizi wa kiroho na uvamizi wa kimwili katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru kwa maana wewe ni mwema katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante kusikia dua yetu, asante kusikia kilio chetu, asante maana mbingu zimefunguka. Pokea sifa na shukrani Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba Na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe na sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili